Ukame masika inyeshe mvua, alinijua kabla hata mamangu hajanijua. Kuni akiba ucheke anoteketea, nimezijua shida toka nipochekechea. Bidii haina desturi ya kumtupa mtu, ndo maana waga sina roho ya kutu. Ah, maisha ni ngazi, kaza mwendo kipataka juu. Dunia ni chafu, mombe Mungu tatakata tu. Ishi kwa shaka, binadamu wengi paka ule mwazima kiatu leo, kesho anaweza akakukata mguu.
Umeshanielewa vizuri bwana? Yeah, of course. Kila andishi, kila kile ambacho unakisikia huenda kikawa kina story yake na vitu kama hivyo. Sagodi iko mtaani, inafanya vizuri kwenye digital platform zote na nini na vitu kama hivyo. Nini haswa kilikupelekea usiachie ngoma yoyote zaidi ya Sagodi, na hapo nyuma uliotoka kuongea na Mungu? Yani kwa nini watu wanadedi? Kwa nini watu wanafanya nini? Yani na kwa nini imekuja tena Sagodi? Kuna kitu gani kwenye moyo wako ambacho hatukijui?
Cha kwanza mimi ni rapper na always huwa naandika vitu ambavyo vinahusiana na jamii yangu. Kama sio kuiburudisha jamii basi nitaikosoa jamii. Kama sio kuikosoa jamii basi nitaifundisha jamii. Kwa hiyo always mimi nipo katika hiyo category. Na story behind ambayo watu hawajui kuhusu Sagodi, verse ya kwanza mimi nimeandika nikiwa mahabusu. Si umeelewa? Baada ya kupitia sekeseke langu, natambua sekeseke yangu nilifungiwa wimbo wangu wa Segerea. Baada ya kufungiwa wimbo wangu wa Segerea, by the way, nikaingizwa selo. Wakati niko selo pale, na kesi kubwa ilikuwa ni kutumia sare zinazofanana na jeshi la magereza. Kwa hiyo nilivyoingizwa selo, nili experience vitu vingi vya tofauti sana. Mojawapo nilikuwa nataka kuacha game, lakini nilivyokutana na watu aina tofauti tofauti mle nikashare nao story nyingi. Nilikaa kama masaa 22. Kwa hiyo nilipata experience ya tofauti sana. Na mle nilitoka nilikuwa nishaandika verse ya kwanza kichwani kwangu. Kwa hiyo nilivyotoka moja kwa moja step yangu ya kwanza ilikuwa ni kufika nyumbani kuoga na kwenda studio. Nilipofika studio nikawa tayari na idea ya beat na kila kitu. Tukaanza kupiga dundo pale nini na nini, akatokea Dogo Dawei. Na uweze amini, planning zangu zilikuwa kumshirikisha msanii mkubwa sana wa gospel.
Nani?
Yeah, ilikuwa ni kumshirikisha msanii mmoja mkubwa sana wa gospel. Na nafikiri hata wimbo pia alikuwa nao before hata hujatoka.
Ni nani?
Siwezi kumtaja, lakini ni mtu ambaye ni mkubwa kabisa, yani ni A-list katika watu wa gospel. Ila baadaye akaona siwezi kushirikishana na wasanii wa secure music na nini, lakini naamini macho yake tu kuwa ameona kama ni wimbo ambao ungeenda ku blow up, pengine ungeweza kuleta huduma kubwa sana katika jamii.
Wakati Utachirambo ameimba na Jux.
Sasa huwezi amini kuna wasanii wanaona kama ni anasa kufanya hivyo. Yeah, huwezi amini. Kwa hiyo bro naye shout kwake, ana mchango mkubwa sana kwenye kuikataa project.
Oya, sisi tunakukazia wauni bwana, na tukikujua sitaishi na wewe. Hamna, mimi natania.
Yeah, kwa the way alivyoikataa project ndio ilisababisha turudi kwenye wazo tu la Dawei, kwa sababu Dawei hata wakati anafanya chorus alikuwa anajua kama anafanya kivuli.
Sio kweli.
Si umeelewa?
Hamna, kuna haja pia ya kumuelekeza kwamba bana design kama hili jambo lilikuwa liko hivi na vile, na hata pia unaweza kuchukua mashabiki kutoka huku na kwenda kule, kwa sababu hata hao watu ambao wanafanya vitu vibaya wanahitaji kuona watu wa design hiyo kuwaleta huku.
Unajua si wasanii wachanga huwa tunadharaulika sana kwa sababu wanaonaga kama no potential. Lakini Mungu akipanga kukuandikia bana, haijalishi ni wakati gani, we ni nani na wapi.
Alisemea Doto Magari kwamba riziki inakuja popote.
Muda wote anakupa. Sure. Popote pale.
Wewe hiyo sentence ulioizungumza hapo, na baada ya ili goma kwenda mjini, safari yako ya muziki unaiona wapi?
Naiona mbali sana kwa sababu by the way inakuja remix, nafikiri tulishare nje ya kamera nikakwambia msanii mkubwa sana East Africa ambaye ndo tunafanya naye remix, na kaiomba yeye kwa kaipenda kazi na kaona nchini kwao ni kazi ambayo inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo no, usiwaambie, nataka iwe exclusive kidogo.
Niambie. Sawa.
Friji ligandishe kaka.
Linagandisha friji langu, nina mengi sana.
For sure.
Bana, ni kweli unakubaliana na wewe kutokuwa vizuri na Stamina? Nafsi yako ina amani?
Hapana hata kidogo, kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi naheshimu sana watu yaani mtu aliyenipa buku kipindi na matatizo na shida na nini kuliko mtu ananipa 10,000 kipindi ambacho nimejipata. Si umeelewa? Au ambapo sina shida nayo. Stamina mimi ni mmoja wa watu ambao wamenisupport me back the days. Hamna mtu ananijua Tanzania. Kwa hiyo yeye ndo kanileta Tanzania. Safari yangu ya kwanza mimi nakuja Dar, yeye ndo kanipa nauli mimi nakuja mjini.
Kwa nini umemchagua Billnass?
Si umeelewa? Nimemchagua Billnass kwa sababu ya kitu kimoja. Maisha sometimes yanakuchagulia wewe. Yaani aliwahi kujisemea Biggie wakati B.I.G wakati imetokea issue yake na 2pac, wakati amepewa kesi ya kumpiga risasi 2pac, kipindi ambacho kabla hajafa 2pac, kuna kesi 2pac alipigwa risasi na watu wengine, ikasemekana kwamba Biggie ndo amempiga risasi. Kwa hiyo Biggie alijitahidi kumuonyesha mwanangu, mbona mimi sio mimi nilihusika na tukio, sema nimekutwa tu sehemu ya tukio. Sio umeelewa, na mimi nilikuwepo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Lakini mwisho wa siku alijaribu kuonyesha kwa namna yote ikashindikana. Alichokiamua kukisema ni kwamba sometimes Your friend become your enemy. Kwa hiyo sometimes inabidi uaccept kila situation inayokuja. Umeona? Ila mimi by the way nimeshajaribu kwa kila namna yoyote kuweka sawa. Basi inabidi tu kuna time ni accept kwa sababu hakuna baya.
Umeshajua kosa lako kwa Stamina?
Hapana, kwa sababu hata yeye ana hilo kosa, hawezi kulisema. Ujue iko hivi. Mimi naamini siku zote mkubwa akosei, lakini mahakama hizi zimejaa, yani mahakama na jela zimejaa watu wazima.
Wale waga wakosei wale wanaenda tu bahati mbaya.
Wakubwa wanakosea, sio? Lakini kwa tafsiri ndogo wanasemaga mkubwa akosei, mkubwa ana bahati mbaya. Umeelewa? Kwa hiyo mkubwa ni bahati mbaya. Yeye ameteleza mara kibao sana kwangu. Inawezekana nikikaa mbele ya kamera nianze kusema bro kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki.
Mzalilisha.
Si sawa kwa upande wangu. Ila akitaka tufikie huko tutafika. Ila by the way mimi naheshimu kila kitu juu yake. Naheshimu kabisa. Ndio maana huoni nikiongelea sehemu yoyote kwa ubaya.
Manake ni kwamba Stamina dogo hataki tufike mbali, ila ukilazimisha kufika anayo, yani kwamba kachoka au
Nimechoka kwa sababu 2 years now, lakini ilifika point paka block ni block na nini. Mimi nikaona yani kufikia point hiyo sio unyama wala nini, wala sio eti ukiniblock ndo nashindwa kula au nitashindwa kufanya mitikasi, no. Mimi ninachokitafuta ni amani ya moyo wangu tu kwamba bro, kama kuna sehemu ya kukosea niambie kwamba dogo umezingua hapa na hapa na hapa. Hata kama unaninunia ninunie kwa sababu ambayo naijua. Au basi hata usiniambie mimi, media unaposema labda mimi nimekukosea na nini. Go straight waambie huyu dogo alifanya hiki na hiki akasema hiki. Sometimes akawa anasema labda nimetoa maneno hapa maneno yake labda nikapeleka sehemu ni yapi yanahusiana labda na muziki, labda aje. Inawezekana hata kuna sehemu labda ilitokea labda nimeteleza nikasema labda nimefanya labda project ya blog na hii labda nimeshiriki na hii na hii na hii na hii. Si umeelewa? Ambao pia ni sawa tu. Wangapi wanaandikiwa nchi za watu huko wangapi? Si umeelewa?
Mi naomba nikuulize kitu kimoja. Tunaelekea mwisho, of course tutazungumza pia baadhi ya project ambazo zipo. Nafsi yako kutoka moyoni inatamani sana kuwa karibu na Stamina?
Mimi sitamani, lakini kwa kawaida tu ya maisha ya binadamu bana, kukaa na vinyongo sio kitu sawa. Unajua, umeona haya maisha big simple. Haya maisha tunaishi mara hii, hakuna garantia kuja kuishi mara mbili hata siku hii. Kwa hiyo mimi huwa sipendi, kuna siku atasikia mimi sipo tena katika hii dunia. Je, atajifeel aje?
Umia
Si umeelewa? Au mimi kesho nitasikia Kabogo hayupo, nitafeel aje? Si umeelewa? Mimi napenda sana kukaa sawa na watu. Always. Wewe umenijua mimi nikiwa na nidhamu yangu hii ambayo ninayo mpaka leo. Kuanzia sishiki mia kwenye game mpaka leo nilipo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona si sawa kutokuwa tunaongea, lakini kama ni upande ambao umeuchagua acha turuhusu, kwa sababu hakuna mtu ambaye amewahi dunia imewahi kumruhusu aende against nayo. Dunia ikitaka tuende hivi, nenda nayo.
nayo hivyo.
Yeah.
Rayvanny pia alikusikia wakati umefanya interview XXL. Kuna lolote ambalo ulilisikia kutoka kwake, labda bwana dogo kaenda kaniua sijui nini na nini?
Hizo za chini chini zipo, lakini nazisubiri zile za direct. Kwa sababu mwisho wa siku mimi bana, cha kwanza sijui kusema uongo, cha pili sijui kutafuta kiki, kwa sababu kila nilichonacho kwenye game nimekipata kwa sababu ya mapenzi ya Watanzania na watu wangu wa mtaani ambao wanasikiliza hip hop, wanapenda hip hop. Mimi ni rapper, kwa hiyo yani always naishi katika moyo safi, naishi katika mitikasi ya ki hip hop. Huwezi kunisikia hapa nimetoka nimeenda kuongea labda chuki zangu za mtu fulani kaziongelea kwa mtu mwingine. Mimi nitakuface direct bana, 1 2 3 4 5 6 7. Ningekuwa ni mtu labda anatafuta kiki au kuziongelea issue za Rayvanny, ningeshaziongelea miaka miwili iliyopita huko nyuma, lakini nilipambana mpaka nikafika hapa nilipo. Tumetoa Sagodi linaondoka mjini huko. Kwa hiyo tunaweza tukaongea hivyo vitu kwa sababu tunataka kuwafunza watu wengi mtaani. Futa namba yako, nishaulizia kwa watu nionyesha hata nyumba zako, ila nilichobatisha kuonyesha tu ndugu zako, kakuta tumishi wako, nikauliza juu mambo yako case na kejeli. Kama una account ya Insta nipe jina bwana, maana na maongezi na wewe ya kina sana. Wengine wanasema pengine nikucheke kupitia maombi shakomba au mwaka 10 na upo kimya sana, au pengine mimi na dhambi kuliko wengine, utaki ulipoweka kambi nifike pengine. Afu watu wanaposema kwamba Mungu sio Asumani, huyu Athumani ni nani? Nimjue pengine. Pengine anaweza akaniambia kwa nini? Kwa nini kama Mungu mmoja una ubaguzi wa dini? Kwa nini usiweke dini moja na hoja ingekuwa ni moja? Nadhani hata kila moja ingemuingia akilini. Kwa nini kwisha tulizike hata sijui kwa nini? Kwa nini watu wanaofariki ndio waloshika dini? Na kama wewe unaishi juu na tukifa tunakuja huko mbinguni, sasa kwa nini tunazikwa chini? Kwa nini?
Ya, ukisikiza ni maneno mazito ambayo Bando anayazungumza, lakini hili sio la msingi sana. La msingi ni hili hapa Sagodi ambalo tuko nalo sasa hivi na tuna enjoy nalo kwenye digital platform. Ni zipi vile?
Digital platform zote ikiwa pamoja na Audiomack, Mdundo, Boomplay, Spotify na sehemu zingine.
YouTube.
Ngoma inapatikana YouTube pale, iko video. Video ka director Deo Abeli. Huyu nafikiri tumemuona kwa project zangu nyingi sana. Director wa gharama kwenye muziki wa bei rahisi. Story ya mle ndani ukiangalia inasisimua sana, ni story inamuelezea mwana mmoja ambaye alikuwa na dhahabu, anakimbia town kwenda kuziuza, lakini kuna watu wanamfukuzia wanataka wamnyang'anye kidogo chake. Kwa hiyo mwisho wa siku paka amekimbizana nao paka amefanikiwa, ame success, amepata yadi ya magari nini hivyo. Ni story kubwa sana ambayo watu wanaweza kujifunza ndani yake. Ameidirect Chichi Martin, nafikiri watu wanamjua, ametengeneza story ya nyimbo ya Darasa Tumepoteza, ile story yote kaandika yeye, si umeelewa? Audio ka produce Ma Feeling tunamuona kwenye projects za Alikiba sana. Yeah.
Bana, song mbaya sana kwa kile ambacho umekisikia. Hivi video imefanyika wapi ile?
Imefanyika Bagamoyo na nyingine na sehemu zingine imefanyika town hapa na nyingine imefanyika Mlandizi.
Yes, washikaji zangu, Unyamwezi ni mwingi sana, si mbaya sana, Simple the Boy. Of course mwanangu nitakuwa naye Morogoro pale, japo matangazo naona kule juu ameshacheza nayo, lakini tutajua cha kufanya. Mwanangu nitakuwa naye Morogoro pale siku ya Idi Mosi, viwanja vya Gymkhana pale kwenye unyama mmoja wa Kitaa Concert au vipi bwana, kwa ajili tu ya kusikia yale ambayo ulikuwa unayasikia hapa Masaa Godi. Naomba tuongee na mengineo mengi sana. Mimi sina mengi wanangu, big shout out kwenu mwanangu Kisanga, unyama ni mwingi kwa kuhakikisha wanangu kitani wanaendelea kuenjoy. Unyamwezi ni mwingi. Good day, bye.